Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Habari za mchana ndugu zangu. Nimewaita leo hapa, kuna mambo kadhaa nataka kuyazungumza pamoja na ninyi. Lakini niko na ndugu zangu na wengine wamepata udhuru kwa sababu ya mambo ya shooting. Kwa hiyo sisi tunatosha kabisa kuwawakilisha. Kwanza kabisa ni washukuru sana kwa kuja, kwa sababu wingi wa vyombo vya habari hivi mtu anaweza akajua labda ni Odinga anaapishwa, kumbe ni mimi tu mtu mdogo, lakini ambaye mmechagua kuniheshimu pamoja na wenzangu. Jambo la kwanza nataka ni washukuru sana wa Tanzania pamoja na ninyi waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmekuwa mkituunga sana mkono. Mwaka 2020 na 21 nilitengeneza series ya Hatia ya Panguso ambayo ilifanya vizuri sana kwenye nchi yetu sana, na nafikiri kwa mwaka 2020 21 hakukuwa na series Tanzania iliyofanya vizuri kuzidi Panguso. Lakini mwaka huu, mwaka 2022, nina series inayoendelea katika television ya Azam kupitia channel namba 103 sinema zetu. Series inaitwa Hatia. Ni series ambayo kwa kweli inafanya vizuri mno, lakini tuna mambo mahususi tunataka kuyazungumzia. Jambo la kwanza, tunao mpango wa tarehe 28. Tarehe 28 mimi kama producer wa series ya Hatia, kwa kutambua umuhimu mkubwa wa namna ambavyo jamii imekuwa ikisapoti kazi zangu pamoja, mimi ni mzaliwa wa mkoani Mbeya na wengi wananiita mwamba wa nyanda za juu kusini, lakini tunakwenda fanya harambee ya kuchangia ujenzi wa shule ambayo mimi nilisoma. Sasa nikisema kuchangia, watu wanafanya tu watu kwa ni hela. Mimi mwenyewe ndio naanza na hilo. Nilipata malalamiko na mkoani Mbeya, hasa kwenye shule ya msingi Sinde ambayo mimi nilisoma kwa miaka 7. Imefika mahali ile shule kutokana na miundombinu kuharibika, watoto wawili wamefariki kwa sababu ya mambo ya utoro. Kwa hiyo kutokana na miundombinu leo tumepoteza watoto. Kwa hiyo mimi kama kioo cha jamii, lakini kama msanii ambaye kimsingi ndiye nimefanikiwa zaidi kuliko wasanii wote wanaotokea nyanda za juu kusini, nikaona lazima mimi nianze. Na sio mimi tu, naendelea kutuma ujumbe kwamba wasanii na watu maarufu wote, Mungu anapokupa nafasi ni vizuri kurudisha kutoka kwa jamii, kwa sababu hawa watu maskini ndio hawa wanaolipia hivi vingamuzi ambavyo kazi zetu zinaonekana, ndio watu ambao wanatufahamu, na ninyi waandishi wa habari mtakuwa ni mashahidi. Sisi kazi zetu tukiwawini watoto na wanawake tunakuwa tumefanikiwa sana. Sasa leo unapopata taarifa kwamba kwenye mkoa ambao mwamba wa nyanda za juu kusini amezaliwa, amesoma, kuna watoto wamefariki kwa sababu ya utoro na kilichosababisha vifo vyao ni miundombinu kuwa mibovu, nikasema hapana, lazima niende kwa Watanzania, lakini niwashirikishe wasanii wenzangu dhamira hii njema ya kuhakikisha sisi kupitia kile kidogo tunachokipata kutoka kwenye series yetu ya Hatia, kutoka kwenye television ya Azam ambako ndiko tunafanya kazi, na sisi lazima tuchangie kuona tutajenga fence, uzio wa ile shule ya msingi Sinde na kukarabati vyoo na mambo mengine ambayo yatakuwa yanahitajika sana. Huyo mtu anaitwa Mashavu nani? Simjui mimi huyo mtu. Unajua Watanzania ndio hii kitu nilisema. Vitu vya kijinga kama hivi wao wanapenda sana kuvi-entertain. Ninyi mnanijua mimi tangu nimeanza kufanya sanaa. Wengine mlikuwa kwenu Sengerema, wengine wapi, mdogo wangu ulikuwa kijijini, unaniona mimi kwenye video miaka yote, umekuja mjini mpaka umetoboa. Uliwahi kuniona mimi najihusisha na hivyo vitu? Mimi hivyo sio vitu vyangu, hiyo sio njia yangu. Kwa hiyo huyo nani anaitwa Mashavu sijui nani, mimi simjui.
Ile video inayokuonyesha ukiwa kitandani na yeye Mashalove ni wewe au sio wewe?
Binti Kigoma, wewe mimi unanijua siku nyingi sana. Ukimwangalia yule ni mimi.
Ni wewe.
Kaangalie tena ile video. Mnajua sasa hivi ndugu zangu, teknolojia imekuwa kubwa sana. Teknolojia imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kama kuna watu wanategea tegea kunivizia, Hawatanipata. Ninachotaka niwaambie ni kwamba huyo mwanamke simjui, nimemuona kama mlivyomuona, na wanasheria wangu wanalifanyia kazi jambo hilo. Kawaida ya mwamba ni moja, a single touch double manifestation. Ukinigusa mara moja na kupiga mara buku. Sasa hawa watoto wote mnaonaga huko kwenye mitandao wanaongea, wanajibizana, mimi huwa sijibizani. Lakini nikikuweka kwenye mikono yangu utaomba ardhi ipasuke. Kwa hiyo simjui huyo binti, nimeona anachokifanya. Kwanza hata ningemjua kwa sababu nimemuona. She is not my type. Mimi siwezi kuwa na watu wa namna ile. Wengi mnafahamu. Kwa hiyo niwaombe sana. Siko na huyo binti. Simfahamu. Nimeona picha yangu imepostiwa ikitukanwa na yeye. Wanasheria wanaendelea kufanyia kazi jambo hilo, na mimi nimeiachia sheria kwa sababu ni jambo la kisheria. Kwa sasa tujikite hapa. Hili ndio jambo muhimu ndugu zangu. Kuna watoto wamekufa huko Mbeya, wameruka mtaro, wamefariki. Fikiria kama angekuwa ni mdogo wako amekufa. Hivi kuna jambo jema kama hili? Kweli kuna jambo jema kama hili?
Ndugu wanahabari, naomba kwa ridhaa yenu, najua mna umuhimu wa kuipelekea jamii habari, lakini niwaombe tujikite kwenye hiki ambacho kinaleta tija zaidi kwenye jamii kuliko baadhi ya masimulizi ambayo hayatoi picha halisi ya namna ambavyo jamii inaweza ikavushwa. Kwa hiyo niwaombe kwa sasa tujikite kwenye maswali ambayo yatalenga tukio hili kubwa linaloenda kufanyika kule Mbeya na tarehe 30 wa wiki hapa.
Bas, yes.
Asanteni sana.
Kwa sababu ni kioo cha jamii, ni msanii pia ni kioo cha jamii. Vijana wengi, sorry, kidogo, vijana wengi wanamtazama Jimmy, ni kioo cha jamii kama alivyojitambulisha mwanzo, na anapoenda huko anaenda kwenye jamii, watoto wanamwangalia pia, huenda pia watoto wameiona hiki. Kwa wanachoongelea hiki ni kuweka clear, ili hata kama akienda kule sio kwamba watoto wanakuwa na mawazo mawili mawili, yule si yule. So Jimmy, imekuathiri
Yule sio mimi, niseme imeniathiri kwamba kuniathiri lazima iniathiri kwa sababu mimi na mke na watoto na familia. Wanaposoma kwenye mitandao Baba Ronaldo anatukanwa, wanaona kabisa ni kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hiyo imeniathiri kwa upande wa familia. Lakini wanasheria wanafanyia kazi jambo hili. Lakini niendelee kusema, yule mnayesema mmemuona pale, si mmeona mgongo sio kitu gani? Ule ni mgongo wa bouncer, sio mimi. Yule sio mimi.
Okay, sawa. Nataka nifahamu
Nani?
MashaLove ni mwigizaji pia. Nataka nifahamu kama chama sasa mmediscuss vipi? Wewe pia mwigizaji, mimi pia ni mwigizaji. Msimamo wa chama uko vipi kuonekana nyinyi kama nyinyi mnachafuana?
Sisi
Yenu inaonekana.
waigizaji wetu mwenyekiti ni wote tunawatambua na wamejirejista kupitia wilaya zetu na mikoa.
Kwa hiyo atambulike.
Kwa hiyo sisi kwenye chama chetu cha waigizaji sio mwanachama wetu.